Lengo letu ni kuhakikisha hii shida ya mafuta nchini inapungua kwa kasi ikiwezekana, kwa sababu zao la michikichi ni moja ya mazao ambayo ni ya kimkakati kama alivyoelezea mheshimiwa hapa, ya kimkakati ya kuzalisha mafuta na kupunguza ile gharama kubwa ambazo taifa linaingia kuagiza mafuta kutoka nje. Na niseme tu, mbali na michikichi, tumeongeza maeneo makubwa sana kwa ajili ya kuzalisha alizeti nchini kwa mwaka huu. Tumepanua mashamba yetu likiwemo hili shamba pia la Mwele. Tumeweka hekta nyingi kwa ajili ya kuzalisha alizeti mazao na mashamba mengine pia. Hata kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tumepanga kuzalisha mazao mengine, lakini kwa kuona shida iliyojitokeza tukabadilisha, tukaamua tuzalishe alizeti kwa wingi. Sio kwamba yale mengine tumeacha kabisa, hapana, tumepunguza kulingana na mahitaji yalivyo. Kwa hiyo lengo letu ni kwenda sambamba na serikali, msisitizo wa serikali kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana nchini, na unajua patikana kwa mbegu bora za alizeti, mbegu bora za michikichi, maana ni uhakikisho au hakikisho la kupata mafuta nchini, mafuta ambayo ni bora.
Kuja kupokea miche 30,000 ya michikichi. DAWASA pamoja na kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, lakini pia tunatumia maji kutoka katika vyanzo vya mito, na hapa lengo letu linaanzia kwenye mto Ruvu, mto ambao unatupatia maji zaidi ya 92% ya maji ya huduma inayotolewa katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya Pwani. Kwetu sisi tumeona ni zao ambalo litatusaidia kutunza chanzo. Kingo za mito kwa hivi sasa zinaathirika sana kwa shughuli zetu binadamu, ikiwa ni kilimo, ikiwa ni ufugaji. Kwa hiyo zile shughuli za kibinadamu kwa kiasi kikubwa wananchi wanakuwa wakifanya ili waweze kupata mahitaji yao mbalimbali. Ni matarajio yetu na tuna imani kwa upandaji wa michikichi, zao la michikichi, mwananchi yule badala ya kupanda mazao yale ya muda mfupi, kupitia michikichi tumeelimika ataweza kuvuna mara 4 katika mwaka.
Kuchukua fursa hii kuwahamasisha wananchi wangu wa wilaya ya Mkinga kwamba zao hili la mchikichi hata kwenye wilaya yetu ya Mkinga inastawi. Kwa hiyo tuweze kutumia fursa ya uwepo wa shamba la Mwele ambalo limepewa jukumu la kuzalisha zao la mchikichi kutoa mbegu kwa wananchi wetu wa wilaya ya Mkinga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.